Na wakati Rais Donald Trump anaendelea kusherehekea ushindi wake mkubwa wiki iliyopita na wa kuapishwa kwa Brett Kavanaugh kuwa jaji wa tisa katika mahakama kuu ya Marekani, viongozi wa vyama viwili vikuu, Republican na Democrat, wanatumia tukio hili kuwahamasisha wafuasi wao kwa ajili ya uchaguzi wa mwezi ujao. Abdu Shakur Abud anaripoti kwamba maandamano na mikutano yenye hamasa ya kampeni yanatarajiwa mnamo wiki 4 zijazo kabla ya uchaguzi wa Novemba.
Maandamano na malalamiko yaliyotokea wakati wa wiki mbili za kikao cha kuidhinishwa kwa Brett Kavanaugh yanatarajiwa kuendelea na kuwahamasisha wapiga kura kwa pande zote mnamo wiki 4 zijazo. Wa Republican wakiongozwa na Rais Donald Trump, ambaye katika mkutano wake wa kwanza baada ya kuapishwa kwa Kavanaugh alieleza matumaini ya ushindi.
The only reason to vote Democrat is if you're tired of winning.
Sababu pekee ya mtu kuwapigia kura wa Democrat ni kuwa amechoka ushindi.
Tired of winning. We want to win, win, win.
Sisi tunataka kushinda, kushinda, kushinda.
Wademokrats kwa upande wao wana ujumbe ulio wazi kabisa uliotolewa na mkuu wa wachache katika baraza la Senate Chuck Schumer.
So to Americans, the so many millions.
Kwa Wamarekani ambao mamilioni na mamilioni waliochukizwa na kilichotendeka hapa, kuna jibu moja peke yake: piga kura. Ikiwa unaamini ni lazima kwa mahakama kuu kulinda haki za wanawake, piga kura.
Ujumbe huo hasa umewafikia wanawake kote nchini waliokasirishwa na kwamba ushahidi wa Profesa Christian Ford juu ya kudhalilishwa kingono na Kavanaugh haukutiliwa maanani na Warepublican, na wameahidi kujitokeza kwa wingi kuongoza kampeni na kupiga kura. Tayari kuna idadi kubwa kabisa wanawake wanaogombea viti vya bunge katika uchaguzi wa katikati ya mhula hapo Novemba 6 kuliko wakati wowote wa historia hapa Marekani. Kuna zaidi ya wanawake 200 wanaogombania viti katika bunge la taifa. Wa Republicans kwa upande wao, kulingana na uchunguzi wa maoni, wamehamasishwa na matokeo hayo, kama anavyosisitiza mkuu wa baraza la Senate Mitch McConnell.
No way anything we did would satisfy. Our base is fired up.
Wapiga kura wetu wamehamasika.
We finally discovered the one thing that would fire up the Republican base, and we didn't think of it, and the other side did it.
Hatimaye tumegundua kwamba kitu kimoja kilichohamasisha wa Republican ni kile wa Democrats walichofanya.
Wachambuzi, wanasiasa wenye msimamo wastani na hata majaji wengine wa mahakama kuu wameeleza wasiwasi juu ya jinsi taifa hili lilivyogawika. Na jaji wa mahakama kuu Elena Kagan ameonya kwamba kuna hatari juu ya jinsi watu watakavyochukulia uhalali na nguvu za mahakama hiyo, na kuomba wasichukulie jinsi wanavyoona mgawanyiko katika vyombo vya kisiasa. Hii ni kwamba Kavanaugh hivi sasa anakwenda kuimarisha wingi wa hafidhina katika mahakama kuu hiyo inayotarajiwa kawaida kusimama juu ya misimamo ya kisiasa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.